Course tukizungumzia swala zima la sanaa, sanaa inalipa, alafu sanaa yenyewe inajieleza. Tunatazama sasa hivi watu wanapiga mkwanja mrefu kupitia sanaa ambayo wao wanaifanya. Nategemea tu na wewe unaweka juhudi gani katika sanaa yako ambayo wewe unaifanya. Kuna watu wanachekesha na maisha yanaendelea. Kuna watu pia wanachonga vinyago na maisha yanaendelea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. This time around tupo katika event moja ambayo vijana wameamua kuungana, wamekutana katika sehemu mbalimbali mitaani nini, wakaamua kuungana na kutengeneza kitu ambacho kinaitwa Dom Town Show Live Comedy. Hawa jamaa wanafanya comedy ya kibabe sana. Sasa hivi mimi nakupeleka ndani, twende tukaangalie kitu gani ambacho kinaenda ku happen, alafu utakuja kuniambia umefurahi, umeenjoy na hii Dom Town Show Live Comedy. Chongo nalipa ise, endelea kufuatilia, endelea kufanya sanaa, inategemea nawe unafanya sanaa aina gani. Kama unaandika, andika sana, kama unaimba, imba sana. Fanya vitu ambavyo vitakuletea manufaa baadaye. Tunaweza tukatazame comedy. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.
Ndogo na mwili mkubwa, bora uwe mfupi alafu kaongea bezi. Kwanza mtu mfupi anaamini kuongea bezi ndio ubabe. Kwa mfano, unajua Nyakyusa wengi wanakuwa na miili mikubwa, si ndio? Lakini pia kuna wale wenye miili midogo. Lakini hata ukimkuta Mnyakyusa mwenye mwili mdogo anatembea kibabe, anajimwambafai. Kwa nini?
Anataka mpe jina Shilawadu. Ubuyu extra. Tatizo lingine, kitu ambacho napataga shida ni kitu kimoja. Hivi ushawahi kuimagine kama tunavyojua mapasta wa Kiswahili, pasta lazima uwe na sauti. Sasa inafika wakati wa usiku,
Orabakasete rabotorakatera yake riko saba.
Naitwa Royal Sila. Yeah. Domtown Show ni platform ambayo inaunda wachekeshaji vipaji mbalimbali. Sio kwamba ni comedian peke yake, hapana, bali na hata madancers, waimbaji, ni watu tofauti tofauti ambao wanajua wana talent, lakini hasa kabisa ni comedy. Yeah. Yeah, kabisa. Kwa sababu mtu huwezi kufanya kitu ambacho kikuletee matokeo manufaa katika unachokifanya, lakini unafanya kitu ambacho unajua kabisa kitakufikisha sehemu fulani, utapiga hatua.
Mlikutana vipi mpaka mkatengeneza crew ya aina hii?
Yeah, of course, ni ale anayetengeneza hii platform mimi alinitafuta kwa sababu aliona. Akaniambia bro, tunaweza tukafanya kitu, nikamwambia fresh. Kwa hiyo nilipokuja nikakutana na wengine pia ambao nilikuwa siwafahamu, bado tukakutana katika hii platform. Yeah, lakini pia namshukuru Mungu, tuko pamoja, tuko vizuri, tunafanya kitu ambacho tunakipenda wote. Yeah. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unapanda stage, unaonyesha kipaji ambacho uko nacho, ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nakumbuka kaka, balaa mzee, maana unajua mtu unaweza ukawa na confidence lakini ukawa huna confidence ya kusimama mbele za watu. Lakini pia sio kwamba tunapanda tu, lakini pia tunafundishana kwamba unapokutana na hali yoyote katika stage unafanyaje. Pia ni vitu vidogo vidogo ambavyo hata wewe mwenyewe pia unajua unaweza. Lakini pia siku ya kwanza of course ilinipa changamoto, lakini namshukuru.
Kwa majina naitwa MC wa Vionjo, ni comedians na pia ni performer wa Domtown Show Live Comedy. Safari yangu ya kuanza ya kujoin na Domtown Show imeanza siku nyingi, lakini japokuwa nimepata nafasi na leo ilikuwa ni siku yangu ya pili toka nimejoin na Domtown Show. Lakini ukizungumzia swala zima la kuperform, kuna changamoto nyingi, unaweza kufika stejini kwa kuta material yamekata na nini, lakini namshukuru Mungu, nimepambana kwa kile ambacho nilichokuwa nacho, nimekionyesha, watu wamepokea vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia katika upande wa malengo yangu, hakuna mtu ambaye anazaliwa ili arudi chini, lakini kila anayezaliwa anategemea akue, mwisho wa siku kisha kuwa aje kuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo malengo yangu kama MC wa Vionjo ni kwamba nategemea mwisho wa siku nije kuwa comedian mkubwa sana ambaye nitakuwa na brand kubwa, nitakuwa na in short nije kuwa mtu mkubwa. Msingi kila siku zinazidi kwenda Domtown Show Live Comedy inazidi kukua. Last time watu walikuwa wachache, lakini leo tumeona watu wamezidi kuimprove, wamekuwa wengi, na mapokeo yake pia yamekuwa makubwa kwa jamii, yamekuwa makubwa kwa sponsors, lakini yamekuwa makubwa kwa watu wanaotushika mkono. Nashukuru nashukuru kuona mapokeo ya watu yamekuwa makubwa, lakini pia nafurahi kuona nimepanda stejini kwa mara ya pili, lakini pia watu wameishangilia vizuri, lakini na watu pia wamenipokea.
Mambo ni salama kabisa, yaani ni sanaa tu hii, au niongee kawaida uone? Aisee, safi kabisa. Mi ni mtu wa kawaida kabisa, sio Mmasai, mi Mzigua.
Ni kipaji tu ambacho namshukuru Mungu nimepewa. Naweza kuchange sauti tofauti tofauti, naweza nikabadilika nikawa naweza sauti ya Brother K, ya Eliki, yani sauti mbalimbali kwa sababu ni kipaji tu ambacho nimepewa. Hii niliwahi kuiona show ya pili tuliofanya. Niliingia kama Masai, niliona inabamba sana na watu wanapenda sana, wanafurahi sana, na ndio maana nimeona hii niwe naitumia ili watu wafurahi zaidi. Kabla ya hii nilikuwa nikiingia kwenye stage, napiga stori zangu kuna badilisha sauti, nilikuwa napiga ya Masai narudi kwa Brother K. Okay. Siri nilikutana kupitia mkaka mmoja hivi anaitwa MC Dugange. MC Dugange ndo alifanya nikukutana na Siri kwenye show yake ya kwanza, ndo akaniambia kuna platform imeanzishwa, wanafanya comedy, wewe unajua, naomba twende. Kwa hiyo kuna mtu aliniunganisha na Siri. Hii hapa naona ni bora zaidi, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda kiwango changu kinazidi kuwa kikubwa. Yani nazidi kuwa bora, yani na mimi nazidi kupambana, yani kila show ikija nataka iwe juu zaidi ya iliyopita, iwe juu zaidi ya iliyopita. Kwa hiyo hata show ijayo pia nitakuwa juu zaidi ya hii. Mimi ni dereva, mimi ni dereva. Yes, ni dereva wa magari, nafanya kazi za bodaboda. Pia niko kwenye ofisi moja ya vifaa vya magari. Yes, tuliko pale tunaweka tinted, tunaosha taa. Yani kila kitu ambacho gari inataka sisi tunafanya. Show ijayo kimsingi mimi sitaki tu mtu akose. Yani napenda sana watu wakiwa wengi ndo vibe linazidi. Yani vibe la leo litazidi zaidi kuliko show ingine yani. Yani litazidi zaidi. Unaona? Malengo yangu mimi baadaye nije kuwa msanii mkubwa ambaye nina kipaji cha pekee. Yes, ambacho kiwe kinaelimisha jamii, kinaburudisha. Asante sana. Kwa majina kamili kabisa naitwa Abduli Mustafa Matebe.
Idea ni hivyo kama hivyo unavyosema, kuwakutanisha vijana, kwa sababu ni kitu kwanza mimi binafsi ni kitu ambacho nakipenda. Ukiangalia kuna baadhi ya sehemu, mfano tunazungumzia Tanzania, ukiangalia Dar es Salaam wenzetu wako mbele sana, sawa? Kwa ile idea mimi mwenyewe nilikuwepo nayo, nikasema kwa nini sianzishe kitu kama hichi hapa Dodoma? Kwa sababu ni fursa kwetu sisi vijana, na ukiangalia Dodoma hakuna kitu cha design hiyo. Kwa hiyo nikaona ni fursa, ikawa idea kubwa. Aha. Njia niliyotumia binafsi, mara nyingi sana nilikuwa nakutana nao kupitia watu. Watu ndio walikuwa wananikutanisha nao. Kwa watu huwa wanaangalia kwamba kijana fulani ana kitu fulani. Nenda kwa mtu fulani hivi ana kitu fulani au anafanya issue fulani fulani. Kwa hiyo huwa wananitafuta kwa design hiyo, na huwa mara nyingi sana wananitafuta kwa njia hiyo. Kwa hiyo tunajikuta tumekutana na tunafanya kitu kama hivi. Mara nyingi sana vitu ambavyo huwa tunapenda sana kushare, kwanza ni kubadilishana mawazo. Sawa? Mara nyingi sana pale mtu anakuja haelewi kitu. Haelewi nini maana ya mazoezi, haelewi nini maana ya rehearsal kwa Kiingereza naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo tukikutana kwanza mtu anaangalia kwanza ana kitu gani au anaweza akafanya nini, yani kuna unajua anaweza, yani comedy unaweza kwanza kabisa malengo yetu ni kufika mbali, kuifikisha comedy kwa Tanzania kwa ujumla mbali, ikiwemo na sisi na wengine ambao wanafanya. Aisee, kwanza show zilizopita hatukuwa na stage. Kitu cha kwanza, show zilizopita hatukuwa na stage, hatukuwa na watu ambao sasa hivi mnatufanyia interview. Na ukiingia ndani huko kuna vitu ambavyo vimefanyika vya balaa, yani balaa balaa, watu wamefanya maajabu humo ndani. Ni vitu ambavyo binafsi hata mimi sikuvitegemea, ni tofauti na jinsi watu walivyofanya mazoezi tulivyokuwa wote pamoja, lakini hapa wameonyesha utofauti wao, wameonyesha utofauti wa aina yake na wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo imekuwa tofauti sana kwa sababu kila mmoja amefanya kwa uwezo wake, lakini wote wametisha. Haijafikia hiyo stage kwa upande wetu kutokana na mikakati au sheria labda ambazo tumejiwekea. Kuna utaratibu. Kwa labda ikifikia stage labda mtu anafikia hivyo ajiulize kwamba anagombana kwa ajili ya nini? Yaani ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka agombane? Kwa upande wetu naomba isijitokeze hiyo, naomba Mungu atusaidie sana isitokee au isitokee roho ya design hiyo.
Kwenye katiba kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviorodhesha kwamba kuna kitu kikitokea au labda mmojawapo akifanya hivyo, kuna baadhi ya sheria au taratibu ambazo zimewekwa mle ndani. Kwa labda kuna inategemea ni kama ndo yani mmojawapo akatokea ndo chonganishi, inategemea tutakaa baadhi ya viongozi ikiwemo mimi ndo mwenyekiti, tutamjadili alafu tuone namna gani tunaweza kumfanya, labda kama ni kumuondoa, vitu kama hivyo huwa vinatokea. Umeona, kwa kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo tunatamani tufanye kwa ukubwa sana, tunashindwa kutokana na hali zetu za kifedha. Lakini kama wakitia nguvu, tunafanya vitu vikubwa sana ambavyo hata wenyewe hawajavitegemea. Aise, mimi naambia mashabiki zetu wanaoendelea kutufuatilia na ambao ukiangalia wamekuja leo kwenye issue ya leo, nadhani wameona kitu ambacho kimetokea. Wameona kitu ambacho kimetokea, nadhani wao ndo mashuhuda sasa. Kwa hiyo mimi niombe tu, naomba mzidi kutu support, mzidi kutushikilia. Sisi ndo vijana wenu wa hapa. Naomba muendeleeni kutupa support yenu. Support yenu ni muhimu sana, maana bila wao mashabiki sisi hatuwezi chochote. Kwa hiyo mashabiki ndo tunawategemea nyie, mashabiki zetu. Nyie ndo mabosi zetu.